Kizaazaa kimeshuhudiwa hii leo katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi baada ya wafanyibiashara wenye maduka kukabiliana vikali na wachuuzi wanaouza bidhaa za rejareja, wakipinga kuwepo kwa wachuuzi wanaokita kambi maeneo hayo kinyume cha sheria, huku wakilemaza shughuli za kibiashara kwa kufunga njia zilizotengewa wateja kuingia katika maduka hayo na pia kuuza bidhaa zinazopatikana kwenye maduka hayo kwa bei rahisi na kwa njia zisizo halali. Ni vurumai ambayo hata maafisa wa usalama waliokuwa wakishika doria maeneo hayo walishindwa kuzima, kwani wahusika kutoka pande zote mbili walikuwa wamejawa na machungu, huku wachuuzi wakielekeza ghadhabu zao barabarani na kufunga barabara hii. Baadhi ya wafanyabiashara wenye maduka katika eneo hilo ambao tulibahatika kuwahoji walidai kuwa juhudi zao za kupata usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti hazijafua dafu.
Kwa nini wanakuja wanavunja nyumba kama hizi? Wanapora watu, wamama wetu wawezi enda shopping. Tunasikitika. Tunataka kuambia National Security Minister immediately akuja achukue action.
Huyu mwenye ako kwa duka hawezi fanya kwa sababu huyu ako nje akiumia hawezi kubali mwingine achukue. So kitu moja mimi naomba serikali ikae chini iangalie hao watu wajengewe mahali, kama ni jua kali specific wapatiwe mahali ya jua kali. Kama ni watu wale wanauza manguo wako nje marimari wapatiwe specific menye wanaweza fanyia kazi, because seriously Eastleigh watu wanaumia.
Kadhalika, kwa upande wao wachuuzi walidai kuwa kuwepo kwao barabarani kulichangiwa na serikali ya kaunti kuuza kipande cha ardhi waliokuwa wakifanyia shughuli zao za kibiashara na kudai kuwa wako tayari kufanya kazi pamoja na wafanyabiashara wenye maduka kwa njia ya amani iwapo serikali itawatafutia sehemu ya kudumu wanapotekeleza shughuli zao za kibiashara.
Tuliambiwa leo tufungulie huku kwa chochoro. Tumeenda kufungulia kwa chochoro kwenda kuweka chini hapa, hatujui kikosi ya watu imetoka wapi, ikaja ikaanza kutupiga. Hata mali zetu wengine zimepotea, tukafunga kazi, wengine sasa vijana wetu nao wakaanza kupigana.
Kunasemekana ni wafanyi biashara wakubwa wamewafinance, wamewapatia pesa, wamelipwa karibu mtu 1500 ndio wakuje wafungishe maduka ya Eastleigh ili kusemekane hawkers ndio wamefungisha biashara. Tukiomba serikali.
Sisi hatutaki vita, tunataka kazi tu, hata kama tutapewa huku chochoro, hatuna shida, tutafanya kazi. Sisi tunataka kujitafutia tu, hakuna mambo ingine.
Ndivyo hali ilivyokuwa wakati watu wanaodaiwa kuwa wachuuzi walipokabiliana vikali na wafanyabiashara katika mtaa huu wa Eastleigh hapa jijini Nairobi, lengo lao kuu likiwa ni kutwaa kimabavu sehemu hii ya kibiashara. Kukosekana kwa mipango kabambe ya kutatua tatizo hili kwa upande wa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kunapelekea hasara zaidi kukadiriwa katika maeneo haya ya kibiashara. Swali sasa ni je, wafanyabiashara hao wataendelea kuumia na kukadiria hasara mpaka lini? Na je, serikali iko tayari kutoa suluhu ya kudumu ili kumaliza tatizo hili? Hassan Farah, Nipashe Wikendi.